Hey, mambo vipi? Karibu sana katika channel yangu ya YouTube. Leo kuna kitu cha umuhimu sana ambacho nimekuwa nikipokea maswali mengi sana kuhusiana na hii issue. Nahitaji kwenda kuzungumzia katika video hii ya leo. Jinsi gani ya kuweza kuchagua kompyuta ama laptop kulingana basi na kazi yako, kulingana na kile ambacho utakwenda kukifanya katika hiyo laptop. Nafahamu wengi wetu tumeshawahi kujiuliza basi maswali ya design hii. Nataka kununua laptop lakini sasa sijui nifanyeje. Je, ninunue laptop kubwa, ninunue laptop ndogo, ama ninunue laptop tu ya bei nafuu, au ninunue laptop ghali ambayo itanifaa? Maswali kama haya yanakuwa yanakuja unapojaribu kutafuta laptop kwa lengo basi la kwenda kufanya kazi zako. Sasa hapo ndipo wengi huanza kuchanganyikiwa na kuto kuweza kufahamu kitu gani cha kuweza kufanya, laptop gani ya kuweza kuangalia wanapokwenda madukani kwa lengo la kuweza kuendana na shughuli zile ambazo wanazifanya. Lakini leo nataka nikutoe shaka na wasiwasi katika video hii. Video hii ya leo itakwenda basi kukupatia wewe hatua mbalimbali, vitu vya kuweza kuvizingatia katika lugha rahisi kabisa, namna gani ya kuweza kuchagua laptop ama kompyuta sahihi kulingana na kile ambacho unahitaji kwenda kukifanya katika hiyo laptop. Shughuli ambayo unaifanya, laptop sahihi ni ipi? Basi leo nitakwenda kukupatia hizi njia, hivi vitu vya kuweza kuvizingatia na kutambua basi laptop ipi unaihitaji. Na nitakupatia mifano halisi ya kila siku, matumizi ya kila siku, ili tuweze kufahamiana kwa undani kidogo kuhusiana na haya mambo. Tunaenda kuangalia kuanzia mwanafunzi, laptop ipi ni nzuri kwake, mfanyabiashara, lakini pia kama wewe ni mtu wa gamer, unahitaji kutumia laptop kwa ajili ya kucheza games, hata content creator kama unatengeneza mfano video, masuala ya video editing, graphic design, je, ni laptop ipi inafaa kwako? Uangalie vipengele vipi ili kuweza kupata laptop sahihi katika matumizi yako. Ningekuomba utazame video hii hadi mwisho ili basi iwe na msaada japo kidogo kwa njia moja ama nyingine, na usishie kuweza kutazama, jaribu kushare video hii iweze kuwafika watu wengi zaidi waweze kupata elimu hii na kuweza kujua basi laptop gani inawafaa kwao kuweza kuchagua wanapokwenda kununua laptop, vipengele vipi vya kuweza kuvizingatia. So twende moja kwa moja na tuanze na sehemu ya kwanza ama hatua ya kwanza ambayo ni kutufanya sisi tutambue shughuli ambayo tunaifanya. Ndio lengo la kwanza ni kuweza kujitambua basi kazi ipi ambayo unaifanya, kazi gani ambayo unakwenda kuifanya katika laptop hiyo unahitaji kwenda kununua. Laptop sio tu kifaa cha kifahari, ni kifaa cha kazi. Kila mtu ananunua kwa sababu tofauti tofauti, ni sawa, lakini ni kifaa ambacho cha kazi ambacho kitakufanya wewe ufanye shughuli zako mbalimbali katika laptop hiyo. Mfano mwanafunzi, utatafuta laptop kwa lengo la kuandika notes, kusoma, kufanya assignment, kubrowse mtandaoni. Kwa hiyo wanafunzi wa kawaida wamekuwa wakitumia laptop kwa malengo hayo. Kama wewe ni mfanyabiashara, pengine unahitaji laptop kwa ajili ya kuweka data zako kwenye Excel, kutuma na kupokea emails, Zoom meeting, kuandaa report kama wewe ni mfanyabiashara na kazi nyinginezo pengine ndizo ambazo utakuwa ukizifanya katika laptop hiyo. Kama wewe ni gamer, mtu ambaye unapendelea kucheza games mbalimbali kubwa kubwa na unahitaji kutumia laptop kwa ajili ya kucheza game, so utahitaji laptop ambayo ina nguvu kubwa sana, kwa sababu hizi games zinahitaji laptop zenye uwezo mkubwa. Tutaenda kuona specification gani ambazo zinahitajika, vitu gani vya kuzizingatia. Vile vile kwa content creator, mfano graphic designer, video editor, mtu ambaye pengine unafanya animation, utahitaji laptop yenye uwezo mkubwa basi kuweza kushughulikia program mbalimbali nzito nzito, mfano program za Adobe. Tunaongelea Adobe Premiere Pro, Adobe After Effects, zinahitaji kompyuta zenye uwezo basi mkubwa ili uweze kufanya kazi zako bila kuweza kugandaganda. So hatua ya kwanza ni hiyo, ni kuweza kutambua, kujiuliza basi, mfano mimi laptop hii nahitaji kununua kwa lengo gani, nahitaji kufanya nini? Lazima utambue shughuli, kazi ambayo unahitaji kwenda kuifanya katika hiyo laptop ambayo unaitafuta. Ndio hatua ya kwanza kuweza kufanya. Lakini baada ya hapo zinafuata hizi hatua nyingine sasa. Baada ya kujua mimi nahitaji laptop kwa kufanyia kazi fulani, hatua ya pili ni kuweza kuangalia basi processor, tunaita ubongo wa kompyuta, processor, ubongo wa laptop yako. Processor kama ilivyo binadamu, binadamu ana ubongo na kompyuta basi ubongo wake ni hii processor, tunaweza kusema hivyo. Kuanzia leo unatakiwa ukipe kipaumbele sana hiki kitu. Ni kitu ambacho kitaifanya kompyuta yako iweze kufanya kazi kwa haraka, iweze kufanya kazi nyingi kwa wakati mmoja. Inasaidia pia hii processor. Ukiona kompyuta ipo slow, pia kuna sababu hapo ya kukosekana kwa processor. Pia inaweza kuwa ni miongoni mwa sababu inayofanya iwe slow. Processor ni ndogo sana. Unaweza kufanya kazi nyingi sana kwa spidi ya hali ya juu sana kama processor yako itakuwa ni kubwa na nzuri. So labda tuangalie kwa upande wa mwanafunzi.
Mwanafunzi, processor ambayo anahitajika kuwa nayo kulingana na kazi zake ambazo anazifanya kama nilizozitolea mfano hapo awali, mfano kufanya assignments, kusoma tu, kubrowse, hata akiwa na Intel Core i3 akianza nayo sio mbaya. Ryzen 3 sio mbaya pia kuanza nayo aina hizi za processor, itatosha kuweza kuanza nayo kama atakuwa tu na kazi ya kuandika assignment, kusearch notes mbalimbali, kubrowse mtandaoni, articles tofauti tofauti, basi Intel Core i3 unaweza kuanza nayo kama wewe ni mwanafunzi wa kawaida tu ambaye unahitaji laptop kwa ajili ya shughuli kama hizo, kwa sababu hautohitaji wewe programu nzito sana katika kompyuta yako kwa mwanafunzi wa kawaida. Lakini pia kwa mfanyabiashara unaweza kuanza na Intel Core i5 ama Ryzen 5, ni nzuri kuanza nayo kama bajeti yako inaruhusu, basi inakubidi uweze kuanza Core i5 na kuendelea juu kulingana na bajeti yako. Ni nzuri sana Core i5 kwa kurun Excel, Zoom meeting, kufanya multitasking, kazi zaidi ya moja kwa wakati mmoja, ina msaada sana processor ambayo itaanza Core i5 na kuendelea. So jaribu basi kuwekeza katika processor ya size hiyo na kuendelea. Lakini kwa wale ambao wa content creator ama gamer, unahitaji laptop ambazo za kiwango kikubwa zenye processor kubwa, mfano Core i5 wanaweza kuanza nao, lakini Core i7 inashauriwa pia ni chaguo bora sana. Lakini pia Core i9 sasa hivi ipo, unaweza kwenda nayo kama budget itaruhusu. Ni processor ambazo zina nguvu sana kuanzia Core i7, Core i9 katika kuendesha basi hizi software kubwa kubwa, lakini pia game kubwa kubwa nzito nzito hizi, bila kompyuta kuweza kulalamika, bila kompyuta kustuck, unaweza kufanya kazi zako kwa wepesi kabisa na kwa ufanisi. So hayo ni ya kuweza kuzingatia wakati ambapo unachagua laptop, kuangalia processor. Mfano kwa mwanafunzi wa IT, ukichukua laptop yenye Core i3 utaweza kukodi bila shida yoyote na kuandika project ndogo ndogo na kuendelea kujifunza na kukodi kama kawaida. Lakini kwa mtu ambaye una edit video kubwa kubwa, mfano za 4K, ukichukua Core i3 haitoweza laptop hiyo kufanya kazi vizuri. Itakuwa tu laptop yako ikilialia, ikikwama, ikistuck kwa sababu uwezo wa processor yako ni mdogo. Kwa hiyo kuna tofautiana kulingana na shughuli za wewe ambayo unatumia hiyo laptop. Kama wewe ni mtu wa kufanya animation, kurender video, inakuhitaji uwe na processor kubwa. Lakini kama una just una kodi tu, haikuhitaji processor kubwa sana kuanza nayo. Unaweza hata ukaanza na processor kawaida kuanzia Core i3. Na ninapotaja hizi Core i3 namaanisha kila utakapokuwa unaenda juu ni vizuri zaidi, lakini unaweza hata kuchukua hii ambayo nakuwa nakutajia mfano Core i3. Pia kitu kingine cha kuzingatia na kutazamia ni RAM. RAM inasaidia laptop yako kuweza kufanya multitasking. Namaanisha nini? Unaweza kufungua program nyingi kwa wakati mmoja bila ya kompyuta yako kuweza kustuck, na ukawa unatumia program zote hizo, huku unaenda unafanya kitu hiki na huku iko wazi, unarudi unafanya hiki. Unaweza kufanya hivyo bila shida yoyote. RAM inakusaidia na inakuwezesha wewe kufanya multitasking. Kwa hiyo kila ukiwa na RAM kubwa inasaidia sana katika kompyuta yako, lakini itatofautiana sasa kulingana na shughuli wewe unazofanya. Pengine wewe kompyuta yako unatumia, lakini huna haja hata ya kufanya multitasking. Mfano kwa wanafunzi, mtu wa kawaida tunaweza kuanza na 8 GB RAM. 4 GB RAM ni nzuri, unaweza kuanza nayo kama bajeti yako ni ndogo sana, lakini 8 GB inashauriwa uweze kuanza nayo kama just una deal tuna software ndogo ndogo, una deal tu just na kutype, kuandika tu document, kuingiza data na vitu kama hivyo. Lakini kwa gamer na content creator lazima basi wao wawe na RAM ambayo ni kubwa kama wanahitaji kuenjoy na kuweza kufanya shughuli zao kwa ufanisi. Mfano GB 16 ni nzuri sana, lakini unaweza kuanza na GB 8, 16 na kuendelea juu. Kila ukienda juu basi kwako wewe itakuwa ni nzuri sana na itakusaidia kufanya kazi zako kwa ufanisi bila shida yoyote. Kwa mfanya biashara unaweza kwenda na RAM 8 mpaka 16, ya inaweza ikafanya kazi vizuri. So RAM ni kitu muhimu sana. Processor, RAM ni vitu muhimu sana, unatakiwa uzingatie RAM. Ila hapa sasa ndo kunakuja hivi vitu vingine, issue za budget na vitu kama hivyo. Lakini siku zote anza na RAM 8, ni nzuri kuweza kuanza na RAM 8. Kitu kingine, angalia storage, zingatia sana storage, hifadhi ya ile kompyuta yako mule ambapo utahifadhi details zako, data zako, document na vitu vingine, movies ya programs na mambo mengine. Kuna aina mbili kubwa sasa hivi, SSD, HDD. Watu wengi wamekuwa wakichanganyikiwa katika hii sehemu ya storage hapa kuweza kuchagua. Kuna HDD ambayo ni za zamani, storage za zamani. Zamani kompyuta nyingi za zamani zimekuwa zikitumia HDD. Zina nafasi kubwa, sifa yake nyingine zinakuwa slow sana kulinganisha na SSD, lakini sifa nyingine ina sio hali sana, I mean, sorry. So unaweza kuchagua HDD kulingana na bajeti yako, lakini haishauriwi sasa hivi kwa kompyuta za sasa hivi, kwa kazi za sasa hivi unatakiwa utumie basi SSD. Na mimi ndo maana nakuwa nashauri sana mtu achague laptop ambayo ina SSD, ina kasi sana, storage ya aina hii, lakini vile vile fahamu ni ghali, okay?
Lakini pia zinahifadhi files kwa haraka sana, zina ufanisi mkubwa kulinganisha na HDD. HDD ni zile za zamani, laptop za zamani sana zinatumia HDD. Laptop nyingine zinatumia HDD na SSD. Ni nzuri pia kuweza kutafuta laptop za aina hiyo. So hakikisha kama ni mwanafunzi, chagua SSD. Hapa watu wote na washauri waweze basi kuchagua SSD. Ni storage nzuri sana, japokuwa ndo kama hivyo hali unakuta storage ndogo tu 256 GB, unakuta bei yake ni kubwa. Unaweza ukapata 1 terabyte ya HDD kwa bei ya SSD ya 256, kitu kama hivyo. Unaweza ukapata 1 terabyte HDD, ndio unaona hapo tofauti uliopo. Lakini kama wewe ni content creator, unahifadhi video kubwa, unaweza kwenda hadi terabyte 1 kama budget itaruhusu, ukatafuta SSD ambayo terabyte 1, utafanya kazi zako kwa raha na ufanisi wa hali ya juu. Mfano tuchukulie kama gari, HDD ni kama gari yenye tairi bovu linakwenda lakini taratibu sana. SSD sasa ni lile gari jipya ambalo linakwenda haraka na unafika faster sana. So kuna utofauti baina hizi storage mbili, SSD, HDD. Mimi ushauri wangu siku zote unapoenda kutafuta laptop kwa sasa, tafuta laptop ambayo inaanzia generation ya 9 na kuendelea, lakini pia chagua basi storage ya SSD, ni muhimu sana. Usiangalie HDD. Kama ina choice zote mbili basi ni vizuri zaidi. SSD na HDD unaweza kuzingiza, ni sawa. Kitu kingine cha kuweza kuzingatia ni GPU, Graphic Processing Unit, tunasema graphic card. Ni muhimu sana kwa wale gamer na content creator. Ni sehemu ya kuipa kipaumbele sana kwa wale content creator ama gamer ambao wanatafuta laptop. Kama kazi zako ni za kawaida, mfano kubrowse tu, kusoma, kuweka data zako katika Excel, hauna haja ya kuweza kutafuta graphic card ya kiwango cha juu sana. Unatafuta tu graphic card hizi za kawaida tu, computer hizi za kawaida, kama kazi zako zitakuwa ni kusoma tu, kubrowse na shughuli nyingine ndogo ndogo. Lakini kama wewe ni gamers, content creator, lazima uwe na dedicated GPU, mfano Nvidia GTX ama RTX, GeForce. Ni vizuri sana ukaenda kuangalia laptop ambazo zina dedicated GPU za kusaidia sana katika kazi zako. Lakini pia hata kwa wewe content creator ambao unakwenda kurender videos, unafanya rendering, unafanya issue za graphic, itakuhitaji basi kuwa na mfano RTX, Nvidia, GeForce. Zipo hizi graphic card tofauti tofauti. GPU ni muhimu sana kuipa kipaumbele kama wewe utakwenda kufanya masuala hayo ya animation, video editing, gaming. Sehemu hii ni muhimu sana. Angalia laptop ambayo basi ina dedicated GPU, inaweza kukusaidia sana, na kile itakapokuwa kubwa hiyo GPU yako ni vizuri zaidi, ila hapa budget inahusika pia. Pia kitu kingine cha kukiangalia ni battery life. Unajua battery watu wanachukulia poa, lakini ni muhimu kwa kiasi fulani. Inategemea kompyuta yako, battery ambayo umechagua, ili basi iweze kukaa na chaji kwa masaa fulani. Kama wewe kompyuta yako ni TV ikizima umeme na kompyuta imezima na hauna tatizo lolote, basi huwezi kuipa kipaumbele kipengele hiki cha betri. Lakini kama wewe ni mtu wa kusafiri mara kwa mara, haupo karibu na socket, basi utahitajika basi kuwa na laptop ambayo inakaa chaji kwa muda mrefu. Zimekuwa chache sana kompyuta ambazo zinakaa na chaji kwa muda mrefu. Unakuta kompyuta imekaa sana na chaji masaa mawili matatu, lakini chache sana ambazo zinakaa mfano mpaka masaa 6. Kwa kama utapata laptop ambayo inakaa chaji japo kidogo, itakusaidia sana. Kama unapata laptop inakaa angalau chaji kwa lisali moja, lisali moja na nusu, sio mbaya, unaweza kuchukua laptop ya namna hiyo. Lakini kila utakapokuwa unapata yenye masaa mingi itakusaidia. Kama shughuli zako itakuwa haupo karibu sana na socket muda mwingi, utakuwa unakaa sehemu ambazo hazina umeme, itakusaidia sana katika kufanya kazi zako. Wale ambao ni content creator, gamer, chaji imekuwa issue sana kwa sababu shughuli ambazo zinafanyika zimekuwa zikila betri, zikila chaji sana. Kwa hiyo mara nyingi inakuwa unatakiwa uwe karibu na socket katika kufanya kazi zako. Kwa hiyo wale wa kawaida, watu wa kawaida ambao wanafanya tu wafanya biashara nani, unaweza kuzingatia pia battery life. Unaweza kuangalia basi kompyuta ambayo inakaa na chaji kwa muda mrefu. Hii ni sehemu nyingine pia watu wamekuwa hawaichukulii kwa ukubwa huo, lakini unaweza kuizingatia kulingana na wewe mwenyewe, matakwa yako, laptop ambayo unahitaji, kazi ambazo unakwenda kuzifanya na wewe mwenyewe shughuli zako, kama ni mtu wa kusafiri, pengine ni mtu wa kukaa sehemu za wazi hamna socket. Yeah. Lakini pia kuna issue nzima ya size na portability. Kuna watu ambao wanapenda laptop kubwa, kuna wengine wanapenda laptop ndogo. Pia unatakiwa uweze kuangalia laptop gani wewe kwako unaihitaji na unapenda. Kuna wengine wanapenda laptop zile ambazo ni slim, ndogo tu hivi, hawapendi kujitesa mgongo. Kuna wengine wanapenda laptop kubwa yenye kioo kikubwa ambao wataona vizuri, display nzuri na kufanya shughuli zao vizuri, yenye mambo mengi sana. So wewe mwenyewe kulingana na matumizi yako na unachopenda, Kama utakuwa ni mtu wa kubeba beba sana, ukitafuta laptop kubwa inaweza kuumiza mgongo, lakini vile vile pengine hasa wanawake wanapenda sana laptop nyembamba, kwa hiyo pia unaweza kuangalia size, japo ni vitu ambavyo vinaendana na mtu mwenyewe. Okay? Issue nyingine ni budget, ni sehemu ngumu zaidi kwa watu wengi sana. Ni kweli tunahitaji laptop nzuri kali, lakini je, hela inaruhusu? Pesa ipo? Kama una budget ndogo, mfano dola 300 mpaka dola 400, tunaongea 700,000 mpaka 900,000 ama 1 million, utapata laptop sio mbaya, ni nzuri tu. Kuanzia Core i3 mpaka Core i5 unaweza kupata laptop hiyo yenye GB 8 za RAM na inatosha kwa matumizi ya kawaida, mfano kwa mwanafunzi, matumizi tuliyoyataja hapo awali. Lakini pia kwa bajeti ya kati na kati kuanzia dola 500 mpaka dola 800, tunaanza kuongelea issue nzima za milioni 1 mpaka milioni 2. Utapata laptop nzuri tu kwa i5 mpaka kwa i7 ambayo ina GB 8 mpaka 16 za RAM. Ni laptop nzuri sana kama wewe ni mfanyabiashara mfano, unahitaji kufanya multitasking, unahitaji kufanya shughuli nzito nzito kidogo, basi unaweza kutafuta laptop za design hiyo kama bajeti yako itaruhusu. Okay? Lakini kama una budget kubwa, tunaongelea dola 1000, milioni kama 2 na zaidi, unaweza kupata laptop kali sana, gaming laptop, gaming PC, wale content creator, gamer, uwanja wenu huu budget kuanzia dola 1000, 1 million kuendelea juu, 2 million, 3, 4 million. Ni laptop kubwa, ni nzuri, lakini utakapoipata kama bajeti yako itaruhusu, trust me, utaenjoy sana kutumia laptop na utapenda sana kufanya kazi zako mara kwa mara, kwa sababu laptop itakuwa inafanya kazi kwa ufanisi, ina speed ya kutosha. Lakini kama wewe ni mtu wa kawaida tu au pengine una kodi tu, haina haja kwenda kutafuta gaming PC kulingana na bajeti yako. Kama bajeti inaruhusu, ni vizuri zaidi kuwa na gaming PC ama laptop kubwa kubwa hizi ambazo zitaanza pengine milioni 1, milioni 2, 3, 4 na kwenda juu huko. Kwa i9 unakuta unapata laptop ya processor yenye Core i7, 9, RAM 16 na kuendelea mbele 32, unakuta laptop Storage SSD ya kutosha 1 tera. Kwa hiyo wewe mwenyewe una bajeti yako. Lakini hatua nyingine ya mwisho ya kuzingatia, kipengele kingine ni brand. Mfano brand tunaongelea Dell, HP, Lenovo, Asus, Apple. Unatakiwa uangalie pia brand ambazo maarufu, makabila ambayo maarufu ya hizo laptop. Sio unaenda kuchukua laptop kabila hata halitambulikani, halina hata vifaa vya kutosha. Endapo kompyuta yako imeharibika, mfano unajikuta inakubidi mpaka usafirishe ili kwenda kutengenezwa, kwa sababu ni laptop ambayo haina vifaa vya kutosha, haitambulikani sana, kwa inakuwa ngumu. Lenovo, HP, Asus, watu wa gamer utaenda kukutana sana na game hizi za Asus, laptop za Asus. Kuna HP, Apple MacBook, wale watu wa content creation. Watu wengi wamekuwa wakipendelea basi kutumia hizi aina za brand hizi MacBook laptop, lakini sio kama hizi laptop nyingine sio nzuri kwa content creation, ni nzuri pia. Unaweza kuchagua HP pia iko poa sana, Acer, hata Asus pia wapo vizuri. Yeah, zipo na makabila mengine, lakini jaribu kwenda na makabila yale maarufu maarufu, itakusaidia sana. Sikwambii kuwa usichukue laptop zisizo hizi brand maarufu maarufu, hapana. Unaweza kuchukua, zipo laptop kubwa kubwa nzuri nzuri ambazo brand zake ni unique sana, kwa unaweza kuchukua pia, lakini muhimu kuzingatia. So haya ni mambo ambayo unatakiwa uweze kuyazingatia na kuyapa kipaumbele unapohitaji kutafuta laptop, na natumai umeweza kupata mwanga japo kidogo. Najua sijawa specific kwa sababu pia issue hizi zinakwenda na mtu mwenyewe. Mtu anatakiwa aweze kuangalia bajeti yake, aweze kuangalia kazi ambazo anakwenda kuzifanya, aweze kuangalia size, portability ya hiyo laptop, anahitaji laptop ya design gani. Kwa hiyo inakuwa ngumu kuweza kuwashauri watu kwa pamoja kama hivi, lakini kuweza kutaja vipengele kama hivi vinakupa wewe mwanga unapokwenda katika maduka ya laptop, vitu gani vya kuweza kuvitazamia na wapi pa kuweza kuanzia. Then baada ya hapo unaweza basi ukaangalia na mambo mengine ili uweze kupata laptop bora zaidi. Niambie katika sehemu ya comment wewe unatumia laptop gani ama unahitaji laptop kwa shughuli gani, ili tuweze kushauriana hapo na tuweze kupeana hata majina ya laptop ili utakapokwenda kutafuta ama utakapoingia mtandaoni, soko la mtandaoni, utaweza kununua basi laptop hizo na kuweza kusaidia katika shughuli zako ambazo unazifanya. Sina la ziada, like video hii, share na wengine, hakikisha basi kama ni mgeni subscribe channel yangu ya YouTube. Tukutane wakati mwingine katika video ambayo itafuata. Asante.